Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana Muhammad alladhi jaa bishari'atihi kashamsi wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha. Man tamassaka anhu aasha fi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhu aasha fi al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ghuri al-mayamin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum la siyama nafsi, fa'alayna wa alaykum bittaqwahu, fa inna fi taqwa an-najatu fi darain wal fawzu fi darain. Faqad qala subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wa qala ta'ala, walau amanu wattaqu lamathubata 'inda Allah. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha neema mbalimbali ambazo tunazoziona na tusizoziona, kubwa kubwa na ndogo ndogo. Hizo zote ni neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa tuendelee kumshukuru yeye na kumtukuza yeye, sambamba na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kiumbe bora Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ali zake na swahaba zake dawamu. Kwanza kabisa na kuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia na mimi mzungumzaji kutosahau kuihusia nafsi yangu. Sote kwa pamoja tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana tumshukuru yeye na wala tusimkufuru, na tumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala tusimuasi. Ndiyo maana kamili ya ucha Mungu. Tukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukawa wacha Mungu, basi tutapata mafanikio katika hii dunia ambayo tunaishi ndanimwe na kaburini tuendako, na kesho siku ya Kiyama tutapata saadati fi rauhi wa raihan. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea kuishi ndani ya mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao kila Muislamu anafahamu ni mwezi Ulioandaliwa special kwa ajili ya kuja kuikomboa dunia. Mwenyezi Mungu kwa makusudi kabisa akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuja kuiweka sawa dunia, watu waondokane na machafu pamoja na mashaka, waingie katika ustaarabu. Ndani ya Qur'ani ukitizama kuna ayati mbalimbali na kila aya zimeelezea habari zake, lakini sehemu kubwa ya Qur'ani kwanza imetawaliwa na tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sehemu kubwa ya pili Qur'ani imezungumza ama imeelezea ama imeonyesha sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sehemu zingine utakuta kuna amru, maamrisho, na sehemu zingine kuna nahayu, makatazo, na sehemu zingine kuna nasikhu na mansukhu na habari zingine. Lakini tuangalie Qur'ani sehemu kubwa ilipoelezea miujiza, sifa na utendaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kwa surati al-Fatiha mpaka sura ya mwisho surati Nas, kwa mpangilio ule ambao tumepangiwa na wanazuoni wetu. Sura ya kwanza Alhamdulillahi Rabbil Alamin, asili yake ilikuwa ni qul alhamdulillahi rabbil alamin. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa viumbe vyote. Na kadhalika sura ya mwisho qul a'udhu birabbin nas, anaambiwa sema Muhammadi, najilinda kwa Mola wa watu. Lakini leo tutaichukua aya moja tu kutokana na uchache wa wakati wetu ulivyokuwa umetawalika. Tutaichukua aya moja ambayo aya hiyo Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake, ni Suratul Qalam. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innaka la'ala khuluqin azim, ay wa innaka ya Muhammad la'ala adabu rafiu. Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo vinavyoonekana na visivyoonekana, anaapia anasema, wallahi, na hakika yako wewe Muhammadi uko juu ya tabia zote njema. Kwa watu wa lugha wanasema wa innaka, hiyo ni taukidi, la ala pia ni taukidi, adhimu pia ni taukidi. Anatoa habari yeye Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kutujulisha sisi, hakika yako wewe Muhammadi uko juu ya tabia zote njema. Waqad kana min khulqihi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tuzisikilize hizo sifa ambazo amesifiwa na Mola, ili na sisi tuweze kujipamba na sifa hizo, pengine itapelekea na sisi tuweze kupata saadati kama nilivyosema, firauhi wa raihan. Miongoni mwa sifa hizo, sifa ya kwanza aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka akasifiwa, hakika uko juu ya tabia zote njema, alilmu. Sifa ya kwanza aliyokuwa nayo Mtume ni elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na maarifa.
Alikuwa na elimu, hakuwa hivi hivi. Na pia mitume wote waliotangulia, anasema Mwenyezi Mungu, falamma balagha ashuddahu atainahu hukma wa ilma. Na mitume wote zama walipokuwa wanafikia katika balee, Mwenyezi Mungu alikuwa anawapa elimu, ujuzi, na pia alikuwa anawapa hekima. Na tunasoma katika historia yake katika Jabali Hira alifikiwa na malaika Jibrilu alayhi salam. Kiswa ni kirefu, lakini akafundishwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Ndiyo hizo haya ambazo alizofundishwa akawa mjuzi. Kwa hiyo na sisi kama wafasi wake tunatakiwa tuhakikishe tumetenga muda wetu tunajifundisha Qur'an, kitabullah. Ikiwa tunajifundisha kwa kuisoma au kwa tafsiri au kwa maana, lakini hata ukiishia tu kwa kuisoma inakuwa ni vyema Muislamu kuwa unakijua kitabu chako kwa kukisoma na pia kwa tafsiri. Na kuna fadhila kubwa, na somo la elimu ni somo pana, ni somo linatosha Ijumaa mtu akasimama na akazungumzia, lakini tosheka ya kwamba elimu inatakiwa, ni lazima. Talabul ilmu faridhatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta elimu ni lazima kwa kila aliyekuwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Kuna fadhila kubwa katika kutafuta elimu, tuiache nukta hiyo. Ama sifa ya pili aliyosifiwa na Allah, wa innaka la ala khuluqin azim, alhilmu, ambayo imekuja kwa he, sio aini na kuwa elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mpole, alikuwa ni mpole sana. Mifano iko mingi, lakini tuchukue Mtume sallallahu alaihi wasallama, maudhi yaliyompata yalikuwa ni makubwa. Kaenda kuwalingania watu wa Taif. Watu wa Taifu wakampiga mawe. Mawe yanakuja mengi kwa mkupuo, mpaka kanzu yake yote ikaloa damu. Na yeye kama binadamu mpaka akalalamika. Kuna maneno aliyasema, alisema Allahumma ashku dhafi quwwati wa qillatu ilati wa ahwanun ala nnas ya rabbul alamin ya rabbal mustad'afina ila man takiluni baida ma yatahajamuni au adui ila malaktu, mpaka mwisho. Maneno mengi aliyasema. Baada ya kulalamika yale malalamiko, Allah subhanahu wa ta'ala akamleta malaika Jibril na Mikail na Israfil. Hawa agizo lao lilikuwa ni moja. Jibril anamwambia Mwenyezi Mungu kasikia kilio chako, anataka awaangamize, omba adhabu yoyote, awaangamize hawa watu wa Taif kama alivyowaangamiza watu wa Nuhu au watu wa Lutu au watu wa Musa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu alikuwa ni mpole, alikuwa na huruma, akawaombea dua, akasema Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoze hao watu hawajui wakifanyacho. Na katika riwaya nyingine, Mwenyezi Mungu nakuomba, natarajia katika kizazi hiki wapatikane watu ambao watakaoiongoza dini. Lakini ingekuwa mimi na wewe ndio umepigwa hivyo, cha kwanza ungefungua faili, ungekwenda polisi ama ungekwenda kwa waganga, mganga, nimekuja hivi na hivi na hivi, ungelipa kisasi.
Lakini kwa sababu yeye alikuwa na huruma, pale pale malaika Jibrilu alayhi salam akasema, amesema kweli yule ambaye wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, akukutuma wewe Muhammad isipokuwa kakutuma uwe ni rehma kwa viumbe vyote ulimwengu mzima. Kwa hiyo alikuwa ni mpole. Sifa ya pili hiyo. Sifa ya tatu aliyokuwa nayo alikuwa wa kathratul ibadat. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwingi wa kufanya ibada. Alikuwa ni mwingi wa kufanya ibada. Ibada zote hizi tunazozifanya tukasome kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa ni mwingi wa kutoa, alikuwa ni mwingi wa kuswali, kufunga, ibada zote alikuwa anazifanya. Leo ibada za swala tunaswali fardhi mpaka fardhi. Tena kuna wengine wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi mpaka Idi. Lakini kuna ibada tuzielewe kama sisi Waislamu, swala tu kama ibada ya swala, bado kuna suna zake. Kuna rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri, fadhila zake ni bora kuliko dunia na vyote vilivyomo. Kuna rakaa nne kabla ya dhuhuri na baada, kuna rakaa mbili kabla ya alasiri, kuna mbili kabla ya magharibi, na hapo tena kuna sunnatil awabina. Uchache wake ni rakaa 8, wingi wake ni 16 na kuendelea. Kwa siku imethibitika na imepokelewa, tumwache Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuwaache maswahaba ambao ni wanafunzi wake, tuje kwa matabi. Kulikuwa na mtu anaitwa Hasan al-Basri, huyu ni mwanafunzi wa maswahaba kina Uwaisul Karni. Kwa siku moja mtu alikuwa anaswali rakaa 100, na anapokuwa anashika udhu, anamaliza kushika udhu anatetemeka mwili mzima. Watu wanamuuliza, kwa nini unatetemeka? Anasema ndiyo, na kwenda kukutana na Mola wa viumbe vyote, lazima nitetemeke. Na anaingia kwenye swala akifanya ibada. Mathalan imetokea ajali ama kitu chochote, wanampa taarifa ndani ya swala, mtu anaendelea kusali mpaka jioni. Baadaye tuchukulie mfano wa Saidina Ali karramallahu waja, anaswali nyumba yake imeungua na kila kitu, wanamshtua aache kusali, aachane na swala, aende akashughulike na mambo ya nyumba yake. Lakini anawaambia, nilipokumbuka moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimesahau huo moto uliounguza nyumba yangu. Ndivyo walivyokuwa hivyo maswahaba. Sio mimi na wewe kuingia msikitini mpaka kadikamati swala, na ukimaliza kusali hauna tasbihi, hauna dua, unaondoka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni bingwa wa ibada, na sisi kama wafasi wake tumuige na tumfate. Ama sifa ya tatu, watukufu wa Islam, sifa ya nne, sifa ya tano, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa asabru, alikuwa ni mtu mwenye subira, alikuwa ni mvumilivu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama alitupiwa maudhi mbalimbali, alipigwa, alitegewa mambo mbalimbali, mpaka akalazimika kuwaamuru maswahaba zake waende Habsh. Leo hii tunaisoma ni Ethiopia. Wakarudi tena wakafanyiwa hivyo hivyo, akawaamuru waende huko, na yeye akiwa pangoni. Na jamani, tunavyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama Ni shujaa nnas, ni shujaa wa watu, shujaa kuliko watu wote. Alikuwa na nguvu, alikuwa mzuri, alikuwa na mali, mtu maarufu, katoka ukoo maarufu, sifa zote, uwezo wote anao wa kufanya, lakini alikuwa anaacha, anafanya subira. Chochote cha kufanya anacho. Mchanga unamwambia ya Rasulallah, tugeuze tuwe sukari, tugeuze tuwe mchele. Majabali yanamwambia tugeuze tuwe dhahabu, tuwe alimasi, lakini alikuwa na subira, alikuwa hataki makuu, alikuwa ni mvumilivu. Inasemekana inatokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama mwezi mzima hakujapikwa kitu. Leo hii Muislamu siku tatu tu kwako jiko likiwa lijawaka, basi kutatokea magomvi na lawama, na huyo mwanamke anaweza akajitoa katika familia yako. Lakini wakeze walikuwa wanakaa na wanatulia, wanavumilia maisha yale. Sifa nyingine aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka Mola akamsifu, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammadi uko juu ya tabia zote njema. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama atawadhu, alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mnyenyekevu. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anamsifu, anasema fabima rahmati min Allahi linta lahum walau kunta fadhu ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlika, kutokana na rehma ya Mola wako wewe Muhammad umejishusha, umekuwa chini, umenyenyekea. Kama wewe Muhammad ungekuwa mkorofi, ungekuwa mkali, msusuavu wa moyo, basi maswahaba wote wangekukimbia. Alikuwa anaishi nao kama ndugu zake, kama jamaa zake, kama wadogo zake. Kile alichokuwa nacho anakitoa kwao. Mapenzi yalikuwa ni makubwa. Aliyakuwa yeye ni kiongozi. Sio leo, kuna baadhi ya viongozi, sio wote. Mtu akiwa ni kiongozi basi asalimii watu, ama mtu akiwa na kipato ama akiwa na cheo asalimii watu, anawatenga watu, na wale watu wote atawaona kama ni wajinga na yeye ndiyo kama mjanja. Lakini Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kutokana na rehma ya Mola akajishusha, akawa ni mpole, baridi, mtulivu. Na Qur'ani ikawa inatuonyesha mifano yake, ambayo mifano hiyo ndiyo sisi Waislamu tukiifata tukakaa nayo, basi ambao si Waislamu wote watasilimu, watakuja katika Uislamu na hatimaye Uislamu utatawala dunia. Lakini tukiwa mifano hiyo tunaisoma na tuizingatii kwa maana ya kuifata, kila siku tutakuwa hivi, tunasoma maulidi, tunataja sifa za Mtume, tunataja miujiza mbalimbali, tunaishia hapo hapo. Lakini lengo ni nini? Ni kufata ili tuwe na hizo tabia na baadaye tuishike dola, Uislamu uwe unatawala na ukafiri uwe chini, ndiyo lengo. Watukufu wa Islam, namalizia kwa sifa ya mwisho kutokana na wakati. Sifa ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallama, al-adabu, alikuwa na adabu. Leo Waislamu tumekosa adabu. Mtume wetu alikuwa na adabu. Muislamu yuko radhi kueneza habari za uzushi za Muislamu mwenzake, anapeleka kijiweni. Muislamu anakwenda kumtukana kiongozi wake, Anakwenda kumtukana kijiweni imamu wake au bilali wake au mwalimu wake wa madrasa. Kama kafanya kosa, unatakiwa umwambie, umuite, ukae naye vizuri, umwambie. Na kama hauna ubavu wa kumwambia, basi mwambie mbele ya wazee, mbele ya watu wenye hekima, kuliko kupeleka habari zake kijiweni. Muislamu anakurupuka tu, anasema, anatukana, anamtukana kiongozi au anazusha habari ambazo hazina uhakika, fulani amezini au mke wa fulani malaya. Jua ni makosa makubwa kabisa. Katika makosa makubwa Muislamu ni kumuua Muislamu mwenzake, Muislamu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzake, Muislamu kumtukana Muislamu mwenzake. Sibabu lmuslim fusuku wa qitaluhu kufrun. Haitakiwi kabisa kusema au kutoa habari ambazo hauna uhakika nazo. Kama mtu anazini, achana naye. Kama mtu ni mwizi, achana naye, ipo siku atakutana na Mola wake. Kama huwezi kufikisha, we muache. Usimfuatilie mtu wala usimseme mtu. Ni katika madhambi makubwa sana kuteta au kusengenya. Ni sawasawa na kula nyama ambayo imeoza. Watukufu wa Islamu, somo la adabu ni pana. Adabu za kwenda uwani, za kutoka, adabu za kula, adabu za kumaliza kula, adabu za kutembea, adabu za maongezi. Sio umekaa kijiweni tu basi wewe ndio umeshika maiki, wewe ndio wewe. Unatakiwa unazungumza, unamwachia mwenzako, unasikiliza, unazungumza. Sio wewe ndio hodari wa kuzungumza. Hayo yote ni katika masomo ya adabu. Pia hata watoto zetu katika majumba yetu, umejaliwa kupata watoto wa kiume na umejaliwa kupata watoto wa kike. Katika adabu uwatenganishe vyumba, usilale nao chumba kimoja na wao wasilale chumba kimoja. Uislamu umeishafundisha hata kuwakogesha watoto katika mazingira ambayo kuna watu wanaona, wanatizama, jambo la aibu haifai, sio katika adabu na sio katika utaratibu. Mtume anasema buistu liutimu makarimul akhlaqi, nimetumwa ili nije nitimilize adabu, tabia njema, somo ambalo Waislamu hatuna. Kijana anamtukana baba yake, ana uwezo wa kumpiga mama yake, baba yake, kumpa makazi, kumfanyisha, kumdharau. Lakini upande wa pili ambao hawana dini, wana adabu ya hali ya juu, wana unyenyekevu, wana heshima. Sisi Waislamu ambao tuna Mungu, tuna mtume, tuna kitabu, hatuna adabu. Watukufu wa Islamu, kuanzia mimi mzungumzaji pamoja na nyinyi wasikilizaji, tujitahidi sana kuchunga ndimi zetu, tujitahidi sana kuchunga vinywa vyetu, kuzua uongo, mambo ya kuzungumza zungumza, kusema sema kwa Muislamu haitakiwi. Min husni almar'i almuslim tarkuhu ala ma la yani, fata yaliyokuwa ya kwako, acha ya mwenzako. Adabu ama sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana. Kwa leo tutosheke na hizo sifa sita ambazo tumezizungumza alizokuwa nazo mpaka Mwenyezi Mungu akamsifu kuwa yeye ana tabia iliyokuwa njema kuliko viumbe vyote. Mwenyezi Mungu atujalie tumshike mtume na tumfate Mtume Muhammad. Kalamullahi allamul ghuyub. Fallahu ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr.
Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, yanfani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullahil azim wa lisailina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Mustafana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, ittaqullaha min sima'i lagwi wa fudhuli al-khabar, wantahu ama naha anhu wa hadhar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin amima wa bada'a bi nafsihi ta'zima wa qala jalla jalaluhu alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Faya ayyuha arrajuna minhu shafa'a sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma irda an a'immatil mujtahidin العلماء الرشد الدين المحبوبين عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم ذوي أسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زائد الأواب النطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن كمثل في ترتيب في لوح المنان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وانستة البرارة الكرام الذين تمام العشر، وأمن بيا نبيك تحت شجر طلحة الفياض وحوري زبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن زاكي شاكر وأبي عبيدة زايد زاير رضوان تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين وناكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك اليهود والنصارى، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمشايخنا والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رفيع درجات يا منزل الآيات، استجب دعاءنا واسمع نداءنا يا إله العالمين يا مجيب السائلين، هب لنا منك الرشاد وسدادا ويقينا واهدنا دنيا ودين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيم الصلاة.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, Kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.